Naam, mtazamaji wangu wa chaneli yetu Ushuhuda wa Kiroho Online, nimerudi tena kukuletea mwendelezo wa shuhuda kwa mahali nilipofikia katika nafasi ile ya mwisho. Ninakuletea shuhuda kwenye habari ile, niliishia mahali ambapo nilikuwa nimepokea mgeni ambaye ni mchungaji wangu aliyekuwa akinitia moyo, akinifariji katika safari ya kwenda mbinguni. Lakini kutokana na mazingira niliyokuwa nayo na ndivyo hivyo, tayari nimeshatega sikio kwa namna ya kusikiliza kile kilichozungumzwa cha kwanza, kilichonikatisha tamaa katika safari ya wokovu. Ndiyo maana niliweza kumjibu vile na nikaendelea kuishi maisha yale ya kipagani, nikiendelea kumtumikia shetani kwa namna ya kutoingia ibadani tena. Lakini tena mtazamaji wangu, ni kutoe shaka kwamba sikurudi kwenye uganga tena, bali niliacha tu kwenda kanisani, nikaendelea kuishi maisha ya kutokuingia kanisani. Maana yake nilikuwa nikiendelea na shughuli zangu za kawaida za kimaisha, nikiwa na ofisi yangu, nilikuwa nikienda Jumapili kufanya kazi, nikaendelea kukaa, nikakaa zaidi. Lakini siku moja wakati naendelea kukaa, ndipo ambapo niliona maisha yangu ni kama yameanza kubadilika, kuuzoelea upagani, kwa sababu wakati naishi katika maisha yale, mwanzoni ilinichukua muda sana kufikiri kwamba je, kama niliokoka na watu wakasikia habari zangu, nikawashuhudia watu wengi sana katika habari ya wokovu, jambo hili watu watakuwa nitazamaje na wale wahubiri nitawaeleza nini? Lakini moja kwa moja nikapata neno la kusema kwamba nitawaambia nimegundua sihitajiki tena kwenda jehanamu ikiwa ya kwamba sijamtumikia shetani ili kwamba niende jehanamu kwa haki. Bwana Yesu asifiwe. Swali la kujiuliza mpaka sasa, je, katika maisha tunayoyaishi hapa duniani, je, nani aliye mkamilifu ambaye anaweza akaenda mbele za Mungu na akasema kwamba mimi ni mkamilifu? Najua uchanga wa imani unamfanya mtu aishi kama haelewi vitu na vitu vinavyofanywa na mtu ambaye hajamwamini Yesu vizuri na kushika mafundisho ya Kristo. Acha kubatizwa. Mtu anatubu leo, anabatizwa. Akishabatizwa hawezi kujua huko nje anakoenda sasa anakutana na changamoto gani. Kwa hiyo darasa la changamoto haliko kanisani, darasa la changamoto liko nje ya kanisa, ambako huko unakutana na wachawi, unakutana na waganga kienyeji, unakutana na washirikina, unakutana na wazinzi, unakutana na kila na huko ndiko ambako kuna kufanya wewe uonekane ya kwamba umekomaa katika kumjua Mungu. Je, unaweza ukajiepusha nao? Au je, unaweza ukashirikiana nao? Au je, unaweza ukawa na nguvu gani ya kuwashawishi ili wao wamjue Yesu uliyemwamini, au wewe kuwaendea na kushikamana nao kwa sababu ya kukosa nguvu ya kumwamini Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati huo naendelea kutulia, nilikuwa nikiendelea kupokea mialiko ya wachungaji mbalimbali waliokuwa wakiniita ili kwenda kuhudumu kuhubiri Injili, kwa sababu shuhuda zangu walizipenda. Pendo mtazamaji wangu, waliendelea kusikiliza shuhuda zangu. Nilishuhudia mengi sana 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 ambayo hata leo nitayashuhudia. Uendelee kunifuatilia ili kwamba utambue nini Mungu alichokiachilia juu yangu ili watu waweze kukifahamu katika ulimwengu huu. Nina siri nyingi sana za kumtumikia shetani. Nina vitu vingi sana vya kuweza kuambia watu katika habari ya kumtumikia shetani. Nina vitu vingi ambavyo nimeviona kwa macho ambavyo vilikuwa ni vya kutisha na vya kuniogopesha, lakini niliishi katika maisha yao, sikuona kana kwamba ni vitu ambavyo vinanikatisha tamaa wakati huo wa kumtumikia shetani, lakini vilionekana kwangu ni kama ndiyo manufaa, na watu wengi walioishi karibu yangu wakiwa ni watu wa kishirikina walinifaidi. Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtazamaji wangu. Wakati naendelea kufanya kazi zangu, siku moja akatokea mtu mmoja, akaja ofisini kwangu siku ya Jumapili, akanishangaa sana. Wewe ndugu, mbona unaonekana kama uko hapa kazini na wewe unaonekana kama ni mtu ambaye uso wako unaonekana umeokoka? Ukweli moyo wangu wa haraka haraka ulimkataa yule mtu baada ya kuzungumza jambo hili.
na huenda yeye alikuwa ananifahamu lakini mimi simfahamu. Lakini ukweli kwa mazungumzo yake ilionekana ni mtu mgeni kwangu, na yeye anaonekana mimi kwake ni mgeni. Alipofika pale amenisalimia, aliniambia maneno ambayo yaliumiza moyo wangu, yalisononesha moyo wangu, na moyo wangu ukanifanya kuanza kufikiri vitu vingi juu ya huyu mtu. Yule mtu wakati amenisalimia, kwanza mimi nilipomtazama sikupata majibu ya kitu anachokizungumza. Yule mtu alikuwa ni mtu ambaye nikimtathmini, nikimtafakari mpaka leo nakosa kitu cha kuwaeleza watazamaji wangu, kwa sababu si sawa kwa Mkristo, mtu anayemwamini Kristo, kuja kushuhudiwa na mtu ambaye hamtegemei kabisa kabisa kwamba anaweza kumwambia maneno ya Mungu na kumrudisha katika njia ya kweli iliyo sahihi. Sikiliza kilichonikuta, pena mtazamaji wangu, kilichonikuta ni cha ajabu sana. Yule ndugu akawa anaendelea kuzungumza na mimi. Mimi nilijua ni mtu ameleta kazi ofisini kwangu nifanye kazi zake ili aondoke, lakini yule mtu nikamwambia tukae, hakuelewa, hakutaka kukaa. Na wakati ambapo hakutaka kukaa, mimi naye moyo wangu ukaendelea kumkarimu tu kwamba ikiwezekana akae alete kazi, maana shida yangu mimi nifanye kazi nipate hela. Nimeacha kazi za uganga muda mrefu, sasa sina hela, ofisi yangu hii inaniingizia pesa, wakati mwingine inaingizia pesa kidogo, na waza hela, sina muda mwingine wa kuwaza kitu kingine kisipokuwa ni hela tu, natafuta mafanikio, wala sikuweza kumjali. Naambia sasa leta kazi tufanye. Anaambia hapana, nina ujumbe mwingine, lakini unisamehe bwana. Sema kwa nini tena? Nasema hapana, sikiliza, mimi nimeonyeshwa mara mbili juu yako, na tena nilivyoonyeshwa sio tu kuonyeshwa, hii ndoto nimeiota mara mbili. Namuona mtu ambaye nashangaa, namuona mtu ambaye sitarajii kama Kasulu yupo. Huyu mtu anaonekana ni fundi wa viatu, ni kama mtu mwenye kiwanda cha kutengeneza viatu. Sasa kiwanda, huyu jamaa inaonekana ni mtumishi wa Mungu. Nikaanza kushituka sasa, mtumishi wa Mungu, ehe, ikawaje? Akaambia huyu jamaa kama sio wewe ni mwingine, lakini ukweli nimeonyeshwa. Nikashangaa, nikauliza, hivi hapa Kasulu yupo fundi anaweza kutengeneza viatu bora vya ngozi, anaweza katengeneza akachonga kiatu kipya? Lakini nikagundua baada ya mtu kaniambia, wewe mazingira yako ya kufanya kazi ni hapa, ndio maana nimekuja nikwambie hili. Sasa nimekuona umesimama jukwani, jukwaa linaonekana, sijui kama unasali au usali, sijui. Nimekuona umesimama juu ya jukwaa, pale juu ya jukwaa watu waliokuwa pamoja na wewe mkawa mnatembea pamoja, mnasifu, si mnarukaruka, mimi sielewi, mnacheza cheza pale, lakini ilionekana kwamba mko kama kwenye ibada fulani. Ile ibada ilivyoendelea, wakati wewe ndio umesimama jukwaa, ulipoanza kuhubiri, ukahubiri sana. Baada ya kuhubiri, watu walio chini wakakubali ya kwamba wewe unahubiri vizuri. Halafu baadaye wakainuka wale ambao mlikuwa wanakusapoti, mlikuwa pamoja nao wakiwa ni watu wa karibu yako, wakaanza kuzomea, wakaanza kuzongazonga, naona wanakunyoshia vidole huko jukwani. Kilichotokea wewe naye ukiwa jukwani haukuendelea na kuhubiri, ulikasirika. Ulipokasirika, kilichotokea ulivua lile koti uliokuwa umelivaa kama suti, nikaona unaanza kuchora ngumu, unaanza kupambana, ukapigana na watu waliokuwa karibu yako, ukagombana nao kwa sababu wamekuzongazonga. Akanambia, sikiliza, unisamehe kama nimekwambia haya sio ya kwako, huenda hayakuhusu, lakini ukweli uliopo nimeonyeshwa ni wewe mwenyewe, au nionyeshe mwingine tofauti na wewe, fundi anaweza kutengeneza viatu. Nikisema yupo mkubwa wangu, huenda ni yeye, lakini moyo wangu unaniambia kabisa huu ujumbe ni wa kwangu. Nikamwambia bwana, wewe ondoka, ondoka kabisa. Akaniambia bwana, hapana, nisikilize kwanza. Nikamwambia bwana, umemaliza hayo uliyoyasema yanatosha, wewe uondoke, maana siwezi kusikiliza tena. Unachokizungumza ni kama akiingia akilini. Bwana, kama huna kazi ya kufanya ondoka. Yule mtu alipoondoka, nilianza kujiona wakati ule niko peke yangu ofisini, ametoka, nikasikia moyo wangu unajaa uchungu mkubwa sana, moyo wangu ukajaa kufikiri sana juu ya ujumbe ule.
Na yule mtu alikuwa mtu wa dini ya Kiislamu na alikuja amevaa nguo zake za Kiislamu. Nikashangaa kwa Wakristo ni ngumu sana, wengine hawana imani kabisa na Waislamu kama wanamtangaza Mungu, na wao huo ujumbe mpaka Mungu kuwatumia akumtumia huyo kuja kunieleza habari za wokovu wangu, habari za kushindana kwangu na watu ambao walikuwa karibu yangu, ilikuwa ni ngumu. Lakini ukweli, Mungu anaweza kumtumia mtu yoyote usiyomtegemea kwenye maisha yako. Mungu anaweza akafanya njia yoyote ya kuweza kukufanya wewe ambaye huamini uamini kwa jinsi ya pekee ambavyo Mungu anaweza kufanya. Kwa mfano, hali ya kawaida tu ya kutazamika ambayo inanifikirisha jinsi Mungu anaweza kufanya kubadilisha maisha ya watu. Unamkumbuka yule kipofu aliyemwita Yesu ili aweze kumrehemu? Wakati alipomkaribia, badala ya kusema mponye, akampaka tope kwenye macho, halafu akamwambia nenda kanawe Siloamu, katika mto wa Siloamu. Alipoenda kunawa, maana yake aliweka utii, aliweka unyenyekevu kwa kile Yesu alichokisema, maana yeye huyu kipofu aliamini Yesu Kristo ana uwezo wa kumponya, na ndio maana alimwita ya kwamba yeye ndiye mponyaji, na aliamini hivyo. Habari hizo nizisikia za uponyaji. Wakati huo yule anaenda kunawa, huenda wengine walitazama kwa namna ya tofauti kwamba huyu Yesu kama ni mponyaji, kwa nini ampake tope usoni, kwenye macho, amwambie nendo kanawe? Hana uwezo wa kumwambia pokea kuona uwe mzima. Je, haiwezekani jambo hilo? Lakini Yesu ana mipango mbalimbali ya kuokoa watu na kuponya watu kwa namna mbalimbali. Na wewe mtazamaji wangu, huenda hujui uponyaji wako umesimamia wapi.